Nabii mkuu amependa wimbo wa Harmonize.
Kila mtu anafahamu kwamba ngoma ya msanii Harmonize ya Mwaka Wangu iliweza kufika katika kanisa la George Davin na nabii huyo kuweza kuipenda ngoma hiyo na kuruhusu ipigwe katika kanisa lake na kuanza kuicheza. Na hichi ndicho ambacho msanii Harmonize amekiandika baada ya nabii huyo kupendezwa na ngoma hiyo ya msanii Harmonize. Harmonize ameandika hivi kupitia ukurasa wake official wa Instagram: Amen, nabii mkuu Dr. Jovin Davin, inshallah siku moja ningefarijika sana kutembelea nyumbani nyumba hii ya Mungu. Call me Bakhresa, huku Angela akicomment na ku hashtag Bakhresa akika emoji za upendo. Hii ina maana kwamba msanii Harmonize angependa iko siku ahudhurie katika kanisa la George Davin. Wewe una maoni gani? Nachokuomba udrop comment yako chini. Thank you.